Huyu anasema shehe, hivi wanasema mwisho wa dunia kutatokea mafuriko na mafuriko yenyewe hatuyaoni. Je, wanamaanisha nini? Ni Ghalib Dadi wa Migano.
Mafuriko kutokea mwisho wa dunia ni ishara ambazo zimeshaanza kuonekana, ingawa watu wanasema hatuyaoni, kwa sababu inatajwa kwenye surati Takwir, wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapofurika, wa idhal isharu utilat, ngamia watakapoachwa, wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama watakapokusanywa, wa idhal nufusu zuwijat, na nafsi zitakapounganishwa.
Naam.
Haya ni mambo yalishaanza kutokea. Bahari leo zinafurika sehemu mbalimbali, lakini pia bahari zinapasuliwa kama vile unavyoona mfereji wa Suez ni bahari imepasuliwa imetokea upande wa pili. Mfereji wa Panama huko Marekani ni bahari imepasuliwa imeunganishwa na upande wa pili na vitu kama hivyo. Lakini pia bahari kufurika maana yake wanasayansi wanatuambia kwamba katika axis za dunia, Northern Hemisphere na Southern Hemisphere, yaani ncha ya kaskazini na ncha ya kusini mwa dunia, imejengwa na bahari na barafu. Kuna barafu kubwa sana, na barafu itaendelea kuwa barafu maadamu hali ya hewa ya ubaridi itakuwepo, yani ile nyuzi joto hazitapanda. Lakini kutokana na matengenezo ya viwanda, kutokana na uharibifu wa mazingira, lile joto la bahari yani lile joto linapanda kule katika hizo ncha za dunia. Kwa hiyo barafu ile itakuwa inayayuka taratibu taratibu. Na kuna wakati walituambia wanasayansi baada ya miaka 50 ijayo bahari maji ya bahari yatapanda kama inchi 3 mpaka 6 kutoka sea level, yani itakuwa sio ilivyo. Kwa hiyo kadri kama wanadamu hawatabadilisha, yani kwa maana hawatazingatia uhifadhi wa mazingira, ile utando wa ozone layer ambao kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wasamaa binaan, ameifanya mbingu kuwa binaan. Binaa manake ni kama paa. Paa lile, hiyo utando wa ozone ndio kama paa ambalo linafyonza baadhi ya mionzi ya jua yenye ultraviolet mbaya kuja duniani, na kwa hivi kwa kutobolewa kutokana na haya maviwanda, magesi na nini, ile hewa inalika, ule utando unalika. Kwa hiyo unapolika zile hewa mbaya, ndio maana unaona joto la dunia linaongezeka. Kwa hiyo kadri joto litakavyoongezeka, hiyo uwezekano wa bahari kupanda utakuwa mkubwa, na hatimaye maanake bahari itakuwa itafunika dunia. Hiyo ndio inavyoelezwa kisayansi, lakini pia katika upande wa kidini ni kama hivyo. Lakini ni somo refu, linabidi kutulia kidogo na kutafuta muda sawa wa kulieleza kwa juu.
Naam. Naam, asante.